What's up, what's up? Bwana, this is beautiful day and this is another day. Bwana, hicho unachokiona hapo ni decoration inaweza kusema au ni upambaji wa ukuta wa mbele ambao mara nyingi huwa tunautumia kwenye kuweka TV zetu. Sasa hiyo ni wallpaper ambayo tunaibandika kwenye ukuta wa mbele ambapo TV au flat yetu inakuwa inafungwa. So nimeamua leo niwaonyeshe video ikiwa sijaanza kufanya chochote na mpaka nitakapokuwa nimemaliza. Sasa kwa utaratibu au kwa kutaka kujifunza na wewe na kuelewa nini ambacho huwa tunafanya tukiwa kwenye zoezi zima la wallpaper, unaweza ukatenga muda wako na kuangalia hiyo video mwanzo mwisho, na hatimaye mwisho utaona tulichokifanya. Ni wallpaper nzuri, japokuwa si kuchagua mimi, alichagua mteja, lakini amedesign kitu kizuri. So tuangalie video hii, lakini mdau wangu usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Hii ni channel ambayo inahusiana na masuala mazima ya decoration za nyumba, lakini pia inagusiaga gusiaga na masuala ya kijamii. So ni channel nzuri sana, ni channel ambayo itakugusa kwenye engo zote. Ukiwa ni mdau wa ujenzi itakugusa, ukiwa ni mdau ambaye unafuatilia au ni mdau ambaye upo kwenye masuala ya kijamii pia itakugusa, kwa sababu huwa tunagusia gusiaga pia na masuala ya kijamii, michezo kidogo, sanaa na nini. So ni kitu ambacho si cha kuacha kusubscribe, kwa sababu kitakupa update nyingi, kitakupa update mbalimbali. Hapo tunamuona Mr. Decore mwenyewe, Decoration Master Sembe, akiwa kwenye zoezi zima la kuarrange hiyo wallpaper au kufanya installation ya wallpaper kwenye huo ukuta. Ni kitu kizuri, nadhani unaona mpaka hapo ushapata picha fulani hivi. Na wallpaper mara nyingi hapo unapomuona anapitisha hiyo rula, ni mara nyingi sana mafundi wa wallpaper huwa wanajisahau kwenye joint. Mara nyingi unakuta wallpaper ikibandikwa joint zinakuwa zinaonekana, lakini ukifanya kazi na Decoration Master Sembe hizo joint huwezi kuziona. Yani akikubandikia wallpaper utaona tu ni kama kapeti limebandikwa lote, huwezi kujua maungio yako wapi, huwezi kujua joint ziko wapi, kutokana na ubora wa kazi yake, kutokana na uzoefu, lakini pia na ufanisi mkubwa alionao kwenye masuala mazima ya decoration. Sasa nadhani kazi inajiuza, nadhani kazi unaiona ilivyofikia hapo. Sasa ndo tumemkabidhi mteja kazi yetu, na huo ndo muonekano halisi au muonekano wa hiyo decoration ambayo imefanyika kwenye ukuta wa mbele wa TV. Sasa hebu fanya kuenjoy video hii, fanya huku ukisubscribe, huku ukilike, lakini pia usiache kucomment chochote, kwa sababu sisi bila wewe hatuwezi kufanya chochote. So tunakutegemea sana, na wewe ndo mdau wangu wa nguvu. Na pia kuna Masanuka Mdau ambao tunafanya kwa kila episode, na sasa tuko kwenye episode ya 41. So enjoy video yetu, lakini pia usiache kusubscribe, usiache kulike na kucomment. Bwana, this is beautiful day and this is another day. What's up?